Ndugu zangu Waislamu, kwenye Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu asema fabashir ibadi, wape habari za kufurahisha waja wangu, wape habari za kufurahisha, manake nitawalipa pepo waja wangu. Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wale ambao wanasikiliza maneno na wakafuata mazuri yake. Mungu kwanza akawapa sifa ibadi, watu wote ni waja wake, lakini akawahusu watu maalum, wasema ibadi, akawataja kwamba sifa yao yastami'una alqawla, wanasikiliza maneno, fayattabiuna hasana, wakafuata mazuri yake. Angalia sifa ifuatayo, ulaika alladhina hadahumullah, hao ndio ambao Mwenyezi Mungu amewaongoza. Wa ulaika humul ulul albab, wa ulaika hum ulul albab, na hao ndio wenye akili za sawa sawa, akili zenye kupatia. Fuatilia vizuri ndugu yangu Muislamu, utakuta hakuna jambo, hakuna maneno mazuri zaidi maneno ya Mungu, hakuna. Na maneno ya yoyote yatakayozungumza katika ulimwengu yakipishana na Qur'ani, huo ni upumbavu tu, hata angekuwa nani. Sasa maneno mazuri ni yale kuambiwa dini, na dini kama alivyosema Mtume, bunia lislamu ala khamsi, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Akazitaja shahada mbili na kusimamisha swala. Asema Mtume na kusimamisha swala, sio kuswali. Hajasema na kuswali, amesema na kusimamisha swala. Ma iqamatu sala almudawamatu ala filiha, kusimamisha swala si kuisimamisha kama gunia la viazi. Maana yake ni kudumu kuiswali tangu unabalege mpaka unakufa. Hiyo ni iqamatu swala. Lakini akataja tena baada ya swala zaka, akataja tena baada ya zaka Ramadhani, akataja tena baada ya Ramadhani hija. Nguzo tano. Na kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam atumie lugha ya nguzo? Hapa itaingia kwa mtu mwenye akili ya chini, ya kati na ya juu. Hili jengo tuliko lina hizi nguzo hapa, hizi nguzo zikiondoka itakuwaje? Kuna akili haifahamu hapo? Hizi nguzo hizi hapa zikiondoka, hili jengo litakuwaje? Litashuka. Kwa hiyo Mtume kuzungumza neno la nguzo, maana yake akili yoyote itabeba kwamba Uislamu, kumbe bila nguzo hizi hakuna Uislamu. Sasa moja wapo hija, na ustadhi ametuambia hapa yale maeneo ya kihistoria, halafu mtu hana neno. Tumeshazungumza hapa mara nyingi kwamba awalu ni Qur'ani hiyo pia, inna awwala baiti wudia linnasi lalladhi bibakka, nyumba ya kwanza iliyowekwa kwenye hii ardhi kwa ajili ya kuabudiwa Mungu ni ile iliyoko Maka, ni Alkaaba. Ikichukuliwa mimba ya mwanadamu, maji ya baba na mama yakichanganywa, yakiingizwa kwenye mfuko uzazi, inazunguka lile yai kushoto. Dunia inazunguka jua kushoto, inazungukwa ile Alkaaba pale mara saba. Siku za wiki ngapi? Saba. Ile nyumba wanazunguka binadamu.
Na mbinguni kuna ardhi nyingine inaitwa, ina nyumba nyingine inaitwa Baitul Maamur huko mbinguni, ile iko sawa na Alkaaba. Ukiachia jiwe kule kwenye Baitul Maamur unaangukia pale kwenye Alkaaba. Juu wanazunguka malaika, chini wanazunguka binadamu. Muislamu hutaki kwenda kuona tukio hilo, hutaki kuona eneo hilo, na lenyewe ni kwamba ukienda ukifika, kama vijana watu wenye nguvu wakafika wakaigusa ile Alkaaba, ukamuomba Mungu chochote cha dunia wala cha akhera, Mungu anakupa. Ukaigusa ile Alkaaba kwa nia ya jambo lolote la dunia la akhera, Mungu anakupa. Mimi nilijaribu kufika, nimefika hatua mbili tu niguse Alkaaba, nikashangaa niko huko, sina nguvu, nimepigwa kikumbo na watu wenye nguvu. Ni ibada inataka watu wenye nguvu. Unasubiri mpaka uzeeke utaiweza? Pale pana eneo linaitwa Sai. Sai ni kwenda Safa na Marwa. Haya maeneo haya kuna vilima viwili hapo. Kuna kilima kimoja kinaitwa Safa na kina kingine kinaitwa Marwa. Asili yake ni Bi Hajar, mke wa Nabii Ibrahim, aliachwa na mumewe na mwanaye mdogo Nabii Ismail ni mdogo. Nabii Ibrahimu ameondoka, amewaacha pale, akamwomba Mungu, Mungu nakuachia familia yangu hapa, utailinda, utafanyaje? Sasa maji, zile nchi za majangwa, maji yaliisha. Nabii huyu mama yetu Hajar, mke wa Nabii Ibrahim, katika kuhangaika maji yameisha, akaenda katika kilima cha Safa, anachungulia huko atapata maji. Akiona kule hakuona, akazunguka kule Marwa, anakuta kule haoni, anahangaika hivi mara saba, amemwacha mtoto kwenye taulo. Akirudi ule mtoto anapiganika pale pale chini, pametoka chemchemi ya maji. Ukisikia maji ya Zamzam ni hiyo, chanzo chake ni miguu ya Nabii Ismaili mtoto. Maji ya Zamzam ambayo Mtume asema lima shuribala, maji ya Zamzam ni kwa chochote utakachoyanywea. Tunakunywa Zamzam hatupati faida kwa sababu hatuamini, lakini ukinywa maji ya Zamzama kwa tatizo lolote litaondoka. Watu wameshaenda kule, watu ambao hawana ilmu wamemuomba Mungu kwa maji yale, wamekuwa ni wanaochuoni. Wamekwenda wamemuomba Mungu kwa maji yale, watu maskini wamekuwa matajiri, wanafanikiwa kwa chochote, wagonjwa wanapona. Ambaye hafanikiwi ni imani yake mbovu ndio inaacha hafanikiwi. Lakini hata yale yanayoletwa huku, yanaletwa maji yale ya Zamzam, ukishayapata yale mtu kama amekupa hata ni kikombe cha kahawa, nuia Mwenyezi Mungu kwa maji haya, kwa baraka ya maji haya, hapo ushatawasali na Maka yenyewe, ushatawasali na Nabii Ibrahim, ushatawasali na Nabii Ismail, ushatawasali na Nabii Hajara. Inaondoka tatizo lolote. Muislamu hutaki kwenda kuona maeneo kama hayo kwa kung'ang'ania pesa. Kule ndiko alikozikwa Mtume Muhammad, mtu anayetajwa ardhini, mbinguni na ardhini, hakuna mtu anayetajwa kama huyo. Ukiacha ni wewe, acha tu wewe, wallahi lazim, ukiacha acha tu wewe. Wakati ule anapelekwa mbinguni, alifika mahali akamkuta malaika amevunjwa vunjwa mbawa, amevunjwa vunjwa mbawa katika sehemu za mbinguni huko.
Akamwambia Jibril, huyu ana nini? Akaulizwa yeye mwenyewe, akasema, bwana, ulipoingia na huyu bwana mimi nilipuuza, nikaona mimi ni malaika, huyu ni mwanadamu. Mwenyezi Mungu amemvunja vunja mbavu. Mtume amwambia Jibril, ma lahu min tauba, basi hana toba. Akamwambia toba yake basi mswalie huyu bwana. Akamswalia Mtume si mara 10 vile, tayari Mwenyezi Mungu akamrudishia viungo vyake. Bwana mkubwa huyo anatajwa na ndege na samaki na nini na nini na nini, japo ulimwengu ulipofika mahali pabaya, wakiambiwa wanatakat bihamlihi kullu dabatin waliongea wanyama, ameshikwa mimba yake, wanyama wanatoa habari kwamba leo imechukuliwa mimba ya bwana mkubwa wa ulimwengu huu na akhera. Amezikwa nchi ile, hutaki kwenda, kisa unasema tu hela zitaniondoka. Bwana, umekuja nazo, umekuja nazo. Hii ni ukosefu wa imani. Akili na nafsi ya mwanadamu inamwambia umepata kwa akili yako. Jiulize, na wanaofilisika pia wanafilisika kwa akili zao, au wewe haiwezi kutokea ukafilisika? Wale waliopata sana wakafilisika, je, ni akili zao pia zimetaka washuke? Hasa hizi akili za kwamba hizi pesa nitazirudishia wapi, ulikuja nazo au utaenda nazo? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema musibatani lam yasma ila awwaluna wal akhirun bimithlihima, kuna misiba miwili binadamu hawajasikia wa kwanza wala wa mwisho, mfano misiba miwili hivyo. Nini? Akasema fi mali la abdi almuslim, fi mali la abdi inda wafatihi. Msiba mmoja ni kwenye mali ya mtu wakati wa kufa kwake. Wa kwanza nini? Asema yusalu anhu kullu wa yukhadhu minhu kullu. Ile mali ya mwanadamu wakati anakufa ataulizwa ile mali yote, shilingi moja moja, umepataje? Yukhadhu anhu kullu, inachukuliwa yote, halafu anaulizwa yote. Wewe si ndio ulichuma bwana? Haya, sasa umeichuma, licha ya kwamba ulitakiwa ufanye khairati mbalimbali, hata zile ambazo Mungu kakutuma kama hija hutaki, basi huo ni msiba mkubwa. Msiba mmoja, mali itachukuliwa na watu wote, na itachukuliwa na watu yote, na pengine wasikushukuru, na pengine wasikusifu, na pengine umejenga vijumba vyako wakabomoa, wakaona hivi vimepitwa na wakati, mzee kafanya ujinga jinga gani hapa? Pengine wakamwasi Mungu na mali hiyo. Lakini hapo wewe si jukumu lako tena. Kama wao wanatumia vibaya na umewaelekeza kwenye dini, wewe huna dhambi. Lakini kama hujawafundisha watoto dini, wakaasi wakienda kunywa pombe, na wewe una tatizo, wataadhibiwa wao na wewe. Ndugu zangu, tukahiji. Hija bwana inakamilisha Uislamu, nguzo tano. Sasa hivi hivi siku zinaenda zinafanyaje zinafanyaje. Kuna watu wamesema ntahiji ntahiji ntahiji, hatimaye wamefilisika, hawezi kwenda kuhiji, lakini mzigo wa kuulizwa anao. Kuna watu ntahiji ntahiji ntahiji, wamekufa hawakuhiji, kazi wanayo. Ambaye anawasa halafu akaacha kwenda kuhiji, Mtume asema falyamut yahudia na nasrania, na afe ni Myahudi au Mnasara. Ufe huko una misalaba, ufe huko una kila kitu ambacho ni hatari. Nimalizie kwa hadithi al-Qudusi ambayo Mwenyezi Mungu anasema almalu Mali. Wal aghniyau ukalai wal fuqarau iyali faman bakhila an mali ala iyali udhikuhu min wabali wala min adhabi wala ubali. Mwenyezi Mungu mwenyewe ajinasibu asema, bwana, mali mlionayo yote ni mali yangu. Kawapa tu, asema ni mali yake. Wewe umeshika unasema mali yangu mali yangu, lakini yeye Mwenyezi Mungu asema ni mali yake, kakupa tu, wewe ni wakili, wakala tu, kama yule mtu wakala kwenye nini tajiri mwingine wakala. Kwa tajiri Mwenyezi Mungu, wewe ni wakala tu. Asema atakayefanya ubakhili wa mali yangu niliyompa akaacha kuwapa mafakiri, basi nitamuonjesha adhabu yangu wala sijali. Hii ni eneo la katika kuwalisha maskini mafukara, kuna maeneo mawili. Moja ni sunna, sadaka isiyokuwa ya lazima ni sunna. Lakini ya pili ni zaka, ni lazima, ni lazima, lazima mali yako itolewe zaka. Kama hutaki, subiri kidogo, subiri kidogo, itafika. Na hapa pia, hapa tusiwe jamani watu ajabu ajabu. Usimjadili Mungu kwenye habari ya zaka. Hakuna kauli ya mtume wala kauli ya shekhe kwenye zaka. Mungu kaamua yeye, wakupewa ni fulani, ni fulani, ni fulani, makundi 8. Mwenyezi Mungu kataja makundi 8. Sasa wewe katika hao waliotajwa makundi 8, huna lako la kuchagua, huyu nampa, huyu hapana, huyu nampa, huna hilo. Ukifanya hiyo unaotoa si zaka. Kama unatoa zaka kumpa rafiki yako, hiyo sio zaka. Zaka wataalamu wako wamejaa bwana. Bwana, siwezi kushindwa kuuliza walimu kwamba bwana, hebu hapa hii zaka yangu taratibu hapa nifanyeje? Utapewa maelekezo, hiyo ndio zaka. Lakini unaweza ukatoa zaidi ya kiwango ulichoandikiwa kwamba utoe. Unaweza kutoa zaidi ya hapo, lakini haihesabiwi kwamba zaka, maana umeamua wewe unavyotaka kwa akili yako. Unamrekebisha Mola wako? Hapana bwana. Innama sadaqatu lilfuqarai, hesabu hiyo. Innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin walamilina alaiha walmuallafati qulubuhum wa fi riqabi walgharimin wa fi sabilillah wa ibni sabil faridatan min Allahi wallahu alimun hakim. Mwenyezi Mungu hapa kateja mafukara, kataja maskini, kataja amilin. Amilin kwenye miji ya Kiislamu inaotolewa zaka ni kwamba ile zaka kama utawala ni wa Kiislamu, basi kuna kikundi maalum kazi yake ni kukusanya ile zaka, kama ni hapa msikitini nini, tayari sasa kunaangaliwa tuna watu wangapi wanahitaji zaka, fulani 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 fulani. Wale amilin na wenyewe wana fungu lao la zaka. Na muallafat qulubuhum ni watu ambao wamesilimu, ikaonyesha kwamba wamesilimu alafu wanahitaji, wakipewa inawezekana wakawa na imani za nguvu au zikasababisha mtu mwingine kusilimu, wanapewa hao muallafat qulubu, ambao huzoeshwa nyoyo zao. Lakini wafi riqab, kuna watumwa. Sasa hivi duniani hakuna watumwa. Wakati huo watumwa, mtumwa ameandikiana na bosi wake, bwana, nimekununua wewe milioni 30, ukinipa hela yangu unakuwa huru. Basi Waislamu wanaambiwa watoe zaka wampe mtu huyo ili afanyeje? Ajikomboe. Hao hawapo sasa hivi hapa. Lakini wafi sabilillah, na watu wanafanya kazi ya dini, watu wanaofanya kazi ya dini, wanaopigania dini iende mbele. Mungu asema hivyo. Sasa umekaa huyo bwana, ni akili yako bwana hiyo, fuata Qur'ani inavyosema. Halafu Na ibni sabil. Ibni sabil ni msafiri, ametokea msafiri sehemu za mbali, amekuja katika mji wenu, ana shughuli zake, zile shughuli zake zikampa hasara, akaingia kwenye tabu. Mungu asema naye apewe zaka. Ndugu zanguni, tuende kama hivyo jamani, Uislamu ndivyo ulivyokuja. Usitumie akili yako kwenye dini, kwenye dini ya Mungu, mahali ambapo kuna siku moja utauliza, bwana, kwa nini huyo Mungu, kwani yeye alikuwa wapi? Kwani kabla hajaumba viumbe yeye alikuwa wapi? Kwani yeye ni nani? Utafika huko, watu ambao wanamwamini Mungu wanasema samaa wa tawa, tumesikia na tumetii. Tumeona ndugu zanguni, kila mmoja azimie hivyo, na ukiazimia vizuri, ukiwa na nia nzuri katika jambo hilo la hija, Mungu atakupeleka. Si tumeenda maeneo yale, lakini bwana hatuna pesa, japo mnatuambia tuna hela, hatuna pesa, lakini kuna blanketi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dini yake isiye kapuuzwa. Sasa bwana ameenda hija, sasa jamaa ana hela, ana mzigo yule. Kuna ambao pia mimi mtu kaniambia kabisa, si una hela hiyo, si hiyo una hela, si sina hela, lakini Mwenyezi Mungu kanipeleka. Kwa hiyo mtu yoyote, si kwamba lazima upate zako, ukiwa na nia safi tu utashangaa tu siku moja tu hapo naambia bwana, Imamu Alkozi huko au sijui fulani bwana huko kuna tiketi tatu nne, tutafutie watu huko. Kuna watu wameenda huko, mimi nawajua. Kwa hivyo mtu hakutegemea hakufanyaje, anaambiwa tu bwana, kuna tiketi ya ndege hiyo, uende ukahiji. Ametakiwa na Mola wake aende. Kwa hiyo kwamba usio kasema sasa mimi sina hela, hapana, tia azma tu, Mungu akupeleke ardhi ile. Umeelewana ndugu zangu? Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma hadina bihudaka waj'alna mimman yusaru fi ridaka wala tuwallina waliyan siwaka wala tajalna mimman khalafa amraka wa asaka. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma ya Hannan ya Mannan a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din waj'alhum asfala safilin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam.